Mtaa wa mabanda wa Chogoo viungani mwa mji wa Kisii wameachwa na majonzi baada ya mwanafunzi mtahiniwa wa KCPE kudaiwa kujitia kitanzi kwa sababu zisizojulikana. Mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 15 alikuwa mtahiniwa katika shule ya msingi ya Kianyabinge na alidaiwa kujitia kitanzi muda mfupi baada ya kurejea kutoka shuleni alikokuwa ameambiwa arudi nyumbani kwa ajili ya sare ya shule. Mamake mwanafunzi huyo Diana Kemunto alisimulia tukio hilo ambalo limemwacha kwa mshtuko asijue kwa nini mwanawe aliamua kuchukua hatua hiyo.
Nimemwamsha asubuhi saa 12, napenda kumwamsha saa 12 anaenda shule, sababu shule anasoma ni mbali. Sasa natakikana nimwamshe mapema aende shule. Nikamwamsha asubuhi, akakula breakfast yeye nilitengeneza usiku, akakunywa akamaliza, akaweka ingine yenye anaenda kukunywa. Akaniambia, mami, nipe pesa ya kwenda kununua mandazi nikikunywa chai lunch time. Nikampea pesa, nikamwambia kikimbia pasi enda. Sasa nimemaliza ninaoga miguu hapa, nikampata akitokea hapa. Nikamuuliza vizuri, Joy, tena umerudi kwa nini? Ati mami, nimefukuzwa. Mbona? Ati uniform. Nikamuuliza, si nimekuuliza asubuhi vizuri sana, si ungeleta hata tushikanishe ufae, alafu ukirudi tushone. Kurudi kutoka huko hivi, nikakuja mbio sasa niingie kwa nyumba nimwambie tuende. Kufika hapa nimepata vibuyu imeanguka chini. Kuangalia vizuri nikaona miguu, kuangalia vizuri nikapata amejiweka juu. Nikasema huyu mtoto anadanganya. Kuangalia vizuri nikapata amejinyonga.
Kwa wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Waziri wa Elimu Profesa George